Hapa kuna hadithi jamanini, hii ndio inaowatatiza wengine wasioelewa lugha vizuri sana au kutetea. Kuna hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema kwamba naha Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam an yasqiya ahadukum zar'a ghairihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza mtu kunosheza. Unajua kunosheza? Wakati unapopanda miti, ule mti hutaka utiliwe nini? Maji. Sisi huita kunosheza. Hufai mti ni wangu, wewe uje kutia maji kwenye mti wangu, niachie mimi mwenyewe niutie shamba si langu? Seme nakuja tu shambani kwako kutilia maji. Sasa wao wameitukua hii hadithi wakaipachika kwamba mwanamke yoyote akiwa na mimba yoyote haifai kuolewa. Ni makosa, kwa sababu Mtume amesema haifai mtu kunosheza mti wa mwenzake. Mimi nikuulize wewe, kuna farm, kuna na forest, si ndio? Ni vitu tofauti au ni vitu vimoja? Ha? Tofauti yake nini? Shamba la mtu, forest si ya mtu. Ukipita forest wewe ukaona miti ukaitilia maji utakatazwa? Lakini waweza kuingia shambani kwa mtu ukanosheleza. Yote miti si miti ile? Tofauti yake nini? Hunu ni mti wa mtu na hunu ni mti si wa mtu. Ndio tofauti katika ile mimba. Mi nimemuoa mwanamke, memuoa nikamuata akawa na mimba. Ile mimba ya nani? Ile mimba ya nani? Mwanamke ametiwa mimba nje ya ndoa, mwanamke ana mimba ya haramu. Ile mimba ya nani? Naomba hoko usijibu. Ile mimba ya nani? Ha? Jamanini, suala ni hili. Mi nimeoa mwanamke na mtu asinene yako nene aijinasibishe yeye mwenyewe asinimpatike mimi. Mimi nimeoa mwanamke nikampa mimba. Sikiza vizuri, nimemuoa nikampa mimba. Mimba ya halali si halali? Nikamuata. Ile mimba ya nani? Yangu. Sawa? Hakuna wezao kwenda kumuoa kwa sababu kuna mimba yangu pale. Kwa hiyo ni shamba langu na ule mti ni wa nani? Wangu. Mwanamke amekwenda kupata mimba nje huko, nje ya ndoa. Ile mimba ya nani? Ha? Yake nani? Hakuna hoja ma. Ya mke ile mimba. Ile mimba ya nani? Ya mke. Mwanamke utia mimba haina mwenyewe, kwa sababu tuseme ni mimba haina. Sasa wewe ukienda ukiinosheza ile, tutakwambia umenosheza shamba, umenosheza forest. Mtume hakukataza forest. Mtume ametukataza nini? Zar'a ghairihi, mti wa mwengine, yani ule mti una mwenyewe. Mimba ya haramu mwenyewe nani? Mimba ya haramu mwenyewe nani? Ni ile haramu. Kwa hiyo kwa ufupi, mimba ya haramu haina, ni ule mti unaomelea, kama ule Mtume swalla sallam alosema al-khadhara'u diman, ni mboga inaomea kwenye jaa la taka, kama pale Kibarani tunene sasa hivi au kuna nyasi, usiende ukaona nyasi ni maplastiki tu yamewekwa pale. Zamani pale ilikuwa ukiwekwa taka, kuna nyasi umea hazimei? Zile nyasi nani hazimezao? Ha? Zenyewe. Kwa hiyo zina mwenyewe. Wewe ukipita ukazinyunyiza nyunyiza nyunyiza, mwingine akapita akatunda, na makosa, kwa sababu hazina. Kwa hiyo ile mimba ya haramu haina. Kwa hiyo ilokatazwa kuinosheza ni mimba yenye mwenyewe, kwa mujibu wa hii hadithi. Hadithi yenyewe yatupa mwongozo kwamba mimba ya haramu siyo ilokatazwa kuinesha, kwa sababu haina mwenyewe. Hili ni la kwanza. Pili, Nana Aisha aliulizwa, je, yafaa kumwoa mwanamke akiwa amepata ujauzito wa haramu? Akasema haramu haiharamishi halali. Huyo amekwenda kufanya haramu, na wewe utakaye kumwoa ataka kufanya nini? Kwa nini haramu ikataze halali?
Kwa hiyo haramu haiharamishi halali. Huyo kweli ana mimba, lakini mimba yenyewe ya nani? Ya haramu. Mimba yenyewe ya nini? Ya haramu. Kwa hiyo maadamu mimba yenyewe ya haramu, kwa nini tukataze ndoa? Ndoa ni halali, si halali? Kwa hiyo mwanamke akiwa kwenye mimba kuoleka, sisi tutauliza hii mimba ya halali ya haramu? Akituambia hii mimba ya halali, manake na mwenyewe hawezi kuoleka huyu. Akituambia hii mimba niliipata nje ya ndoa, na wewe kama unaweza muongeze nyingine juu. Sasa ngoja sasa, huyu kijana amesema amelazimishwa kuoa, si ndio nilivyosema wewe? Kwanza nataka niwaambie kitu kimoja wazazi, ni haramu, ni makosa, ni madhambi. Mwanao akitiwa mimba, mwanao akitiwa mimba, sio mwanao amekuja kushtakia baba fulani amenirap, amenirepu, ameninajisi. Mwanao siku baada ya siku umekuja mshutukia tayari ana mimba, usimuulize alokutia mimba nani. Usimuulize alokutia mimba nani. Tafuta ndia ya kufanya suluhisho wewe na binti yako kuhusu hiyo mimba. Waislamu, ni makosa. Waweza kumconvince ule kijana, ndoo basi muowe, mstiri na yeye, lakini amstiri ule mwanamke, asistiri mimba. Ile mimba hafai kuinasibisha na yeye. Tuko? Lakini ni makosa kumlazimisha ati wewe una senti utamuoa au nitakuweka shimo la tewa. Muweke. Huyo kama wewe hapa utamweka shimo la tewa, wewe akhira utakwenda kuwekwa la papa au la mamba. Mpeke shimo la tewa hapa, na hoko Mungu atakupeka shimo la ngwena, utajipanga. Hufai kumwadhibu yule, hufai kumtesa, hufai kumkemea, kwa sababu yeye amefanya makosa, lakini na binti yako ndiye chanzo. Kwani mimi siku zote ushindwa kuyanena. Yaani wewe binti, la ilaha illallah. Hati kisha bahati mbaya. Kuna bahati mbaya mimba jamanini? Hata mate si bahati mbaya kuyamiza. Kwa mimba mtume kwenda kavua na nguo akaweka, basi tosha. Kwa hiyo usimlazimishe wala usimpe tahdidi. Yaani sijui mwahitaji ile kumwambia kama utanitambua mimi, haifai, makosa. Binti yako ndo amekosea. Wewe mdhibiti binti yako kisawasawa ili asikuetee aibu kama hiyo, au sio? Sasa ikiwa kuna watu husema haifai, ni wao haifai. Lakini wewe ukiwa na binti ana mimba ya nje ya haramu, ataka kuolewa, ozesha tu, yeye hana neno. Na wewe waweza ukamuoa, bora ujue tu hii mimba si yako, wala usiseme hii ni yako. Umefahamu eh? Tuko